Somo hili ambalo naamini wengi tulikosa nafasi, lakini ninaamini kwa summary hii ambayo nitaileta kwa dakika chache hizi, kwa sababu leo nataka nifundishe taratibu. Amen. Kwa sababu tunahitimisha, sitaki kurusha mawe tena. Nieleze tu nia yangu ilikuwa ni nini kuleta somo hili, halafu tumalize, tukutane tena mwezi wa 8. Kwa nini nilikuwa nimeweka hili somo la nguvu ya umoja ndani ya familia inavyoweza kulifanya hiyo familia ikastawi, kuifanya hiyo familia iweze kukaa sawa sawa. Unajua kanisa, familia ya mtu mmoja inaweza ikavuruga kanisa likapasuka vipande vipande. Familia ya mtu mmoja inaweza ikafanya kwaya ikavurugika, ikafanya baraza likasambaratika, ikafanya viongozi wakakaa vibaya. Yaani familia. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia familia ya mtu ambaye iko salama haiwi salama familia yake peke yake, na familia zingine nazo zinapata usalama. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine usiwe selfish. Upo hapa kwa ajili yetu pia. Yaani sisi tunanufaika na maisha yako pia. Yaani maisha yako yakikaa sawa sawa na sisi kwetu ni faida. Yaani maisha yako yakisambaratika na sisi kwetu, yani unaweza ukasambaratisha na maisha yetu ya kwako. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja wa mafundisho anasema ukizoea kukurupuka utakurupusha na wengine. Kwa ndio maana tukawa na ile Zaburi, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tumetafakari Zaburi ile ya 133. Wangapi hawajahudhuria semina kabisa kabisa? Yaani hujapata nafasi kabisa kwenye semina. Uwe muwazi tu, tupo kanisani. Amen. Amen. Asante kwa hao majasiri. Wengine hawajahudhuria halafu hanyoshi hata mkono. Sasa ukitendea dhambi kanisani unaenda kutubia wapi? Zaburi ile mlango wa 133 ndio mstari ambao tumekuwa tukiutafakari hapa. Ile mistari mitatu ile ndio hasa tumedili nayo kwa wiki hii. Na mnafahamu semina zangu haziwagi na mistari mingi. Tunakuwa na mstari michache tunaichambua mpaka inatosheka. Mstari ule wa kwanza 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Hii ndio mstari hii mitatu ambayo tumekuwa tukiichambua ndani ya wiki hii, kuona umuhimu wa umoja ndani ya familia. Na nilichambua mambo, nilikwambia kuna mambo manne ambayo unatakiwa muombe Mungu sana yasije yakaharibu umoja ndani ya familia. Tulisema katika hayo mambo manne, la kwanza, wale ambao mlikuwepo, tulisema Mungu awaepushe kwenye hiyo familia asiwepo hata mmoja mwenye nini? Mwenye kiburi. Tulisema kiburi hakifai. Tukasoma pia waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo tukasema moja ya vitu ambavyo vinaharibu familia sasa hivi, Jambo la kwanza ambalo linaharibu tulisema ni kiburi. Tulisema kiburi kikikaa ndani ya wana familia, hiyo familia hawawezi kuishi kwa pamoja. Tukasema kwa sababu kiburi kina blind, kinamfanya mtu awe kipofu, asione mazuri ya wenzake pale kwenye familia. Mwisho anajiona yeye ndiye mbeba majukumu yote, wakati sio kweli. Haoni thamani ya wenzake pale kwenye ile familia. Anaona wenzake wanamlemea, wakati kiukweli mule ndani kila mmoja anamtegemea mwenzake. Pale kwenye familia hakuna anayelemewa. Ukijiona unalemewa, ni umelemewa na mawazo yako. Lakini kiuhalisia kila mmoja ni msaada kwa mwenzake. Na usipoona msaada wa wenzako pale, wakati wote utakuwa mtu wa kunungunika, wakati wote utakuwa mtu wa kuona huoni faida ya wenzako pale, wakati wote huoni uzuri wa wenzako, wakati wote ni mtu wa kukosoa kosoa, mtu wa kuchukia chukia. Kwa nini? Macho yako ya rohoni, macho yako ya kimwili, fikira zako zimepofushwa, umekuwa blinded. Amen. Kwa hiyo tukasema ondoa kiburi kwenye mawazo yako, kwenye maisha yako, ili uone namna ambavyo hata wenzako wanakufaa pale kwenye familia. Ndio maana nilipokuambia habari za zile kanuni 7 za kuishi na watu, nikwambia kanuni ya kwanza ni ujue umuhimu wa watu wanaokuzunguka. Tulisema kanuni ya pili, ujue unaishi na watu walio na mapungufu. Yaani huwezi ukaishi, unajua mapungufu yetu ndio yana define ubinadamu wetu. Mapungufu yako ndio yanakudefine kwamba wewe ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ujue unaishi na watu walio na mapungufu hapo kwenye familia. Kila mmoja na mapungufu yake. Wengine wavivu kuamka, wengine wanaamka mapema, wengine ni watu wa kelele, yani hawezi kulala bila redio kulia, wengine sijui ni wa nini, wengine ni watu wa kuimba kuimba mle ndani. Kila mmoja ana mapungufu yake mle. Wengine wanakula sana kuliko wengine, wengine wanakata chakula kingi hawamalizi kwenye sahani. Yaani kila mmoja ana namna ya mapungufu yake mle. Wengine na majibu ya haraka haraka ya mkato mkato, wengine ni mgumu, yani akili yake mpaka amefikiri jambo ametoa majibu mpaka irodi, anakuja kutoa majibu baada ya dakika 5. Sasa anawauzi wenzake, wanasema tulikuuliza kijiko, halafu anakuja kujibu baada ya dakika 5. Akili ilikuwa. Lakini wengine ni papa, yani ukiuliza hiki papa, leta hiki, ameleta. Mwingine unaweza ukamtuma, anachukua muda mpaka ameenda kuleta kitu ameleta, inabidi umpe dakika. Ndio maana kuna mahali hatumtumi kila mmoja pale kwenye familia. Tukisema sukari imeisha, nasema nani aende? Sema fulani. Huyu hey, huyu itakuja kesho kutwa, huyu aende. Kwa hiyo kila mmoja, yani kuna mwingine ukimtuma sokoni ataanza kupiga stori na watu, ataanza yani anakwaza. Kila mmoja hapo kwenye familia ana mapungufu yake. Mwangalie jirani yako, mwambie unayo, wanakuvumilia tu. Na wengine kama baba mwenye nyumba ndio hawakuambii kwa sababu wanakuogopa. Lakini siku moja nilikwambia ukitaka kujua una mapungufu, kagawe karatasi kwenye familia yenu wote mnaoishi pale. Halafu sema kila mmoja aandike mapungufu ya nyumba hii. Unaweza ukasema baba, mama, nani, nani. Andika kila mapungufu. Utakuja kushangaa mapungufu yako. Wameandika peji nzima, wakageuza na nyuma, wakaomba na karatasi nyingine. Ndipo utakapogundua kuna watu wanateseka na wewe ila hawakuambii. Kwa hiyo kwenye familia tunasema utambue ya kwamba unaishi na watu walio na mapungufu. Kuna wakati watakosea. Ndio maana wanafalsafa wanasema ukipanga kuishi na watu ujue siku moja watakukosea. Lakini pia ukipanga kuishi na watu ujue siku moja na wewe utawakosea. Wanasema ndio maana kwenye maisha yako tembea na vitu viwili. Cha kwanza, tembea na moyo wa kuomba msamaha. Cha pili, tembea na moyo wa kusamehe. Kwa sababu kuna wakati watakukosea, kuna wakati utawakosea. Bahati mbaya, mwanadamu ana macho ya kuona makosa ya wenzake tu.
Ndio maana mpaka leo tukifunua moyo wako umejaza notebook ya makosa ya wenzako pale nyumbani, lakini hakuna page uliyoandika makosa yako. Unasema tu mke wangu, mke wangu, mume wangu, mume wangu, baba yangu, baba yangu, huyu mtoto. Yaani umeonyesha makosa ya wengine kana kwamba wewe uko perfect. No, wanakuvumilia. Kwa lazima ujue kuna mahali wenzako wanateseka na wewe. Ni vile tu hawakuambii, ila wanateseka. Lakini hawana kwa kwenda, wanajua na wewe hapo ndio nyumbani na nini, wanakuvumilia, wafanyeje? Wengine hata kula unawatia kinyaa, unavyoachama achama, yani mavyakula, wanakuvumilia. Ndio maana wakati mwingine wanachota chakula wanaenda kuangalia kule, lakini hawezi kukufukuza hapo nyumbani, na wewe ni kwenu. Amen. Kwa tunasema kwenye zile kanuni ujue unaishi na watu walio na mapungufu. Lakini jambo la tatu ambalo tunasema lazima ulijue unapoishi na watu pale kwenye familia, tunasema uwe na muda wa kuangalia mazuri ya wenzako. Yaani uwe na muda wa kusema huyu kwa kweli kuna faida 1 2 3. Usiangalie mabaya tu, yapo mazuri. Amen. Uwe na muda wa kuchunguza mazuri ya wenzako pale kwenye familia. Lakini jambo la nne tunasema uwe mwangalifu sana anapokosea mwenzako, uwe makini, wewe usije ukaanzia pale ukakosea zaidi. Kwa sababu wakati mwingine umefanya makosa makubwa ambayo sio ya kwako. Kuna mtu alikuingiza kwenye mtego na wewe ukajikuta huko kwenye mtego ukakosea zaidi. Niliwahi kuwasimulia habari za baba mmoja aliyepiga mke wake, hakupenda. Yaani alikuwa mpole. Si unajua kuna wanaume wapole paka mama anajisahau. Anafikiri ameolewa na mtu ambaye akili haziko sawa, hata akimuonea kiasi gani hawezi kufanya chochote. Anaenda mpaka mwilini, nipige, nipige. Baba anaenda, we acha hizo, acha hiyo, sio vizuri. Yaani anakuwa anafika mahali anamuona kama mume wake, yani kama vile kumbe anakuvumilia tu. Hasa huyo mama akamchokoza huyo baba. Nilikwambia juzi, kila mwanadamu ana ukuta wake. Ukimfikisha kwenye ukuta atarudi. Hata mbwa mpole ukimfumania dogi, ukimfumania kwenye kona, hana kwa kwenda. Siku hiyo atavaa usimba ili atoke kwenye hilo tatizo. Sasa yule baba akafikishwa kwenye ukuta. Mama nipige, nipige. Kweli akamwangushia ngumi nzito, ikaondoka na meno ya reception. Alafu yule mama akabaki na yeye mwenyewe anashangaa. Anasema, ha, yani umenipiga kweli? Mume wake naye anasema, sasa na wewe ulikuwa hata ukwepi, kwa nini ukuhepa? Anasema mimi sikujua kama napiga kweli. Unaona sasa umedondosha meno yangu. Yaani baba akawa analia, mama analia. Mwisho mama kagundua mkorofi hapa ni mimi. Hajawahi kunipiga. Mimi ndio nimemchokoza mpaka kiwango cha mwisho. Ndio maana amenipiga. Akasema sawa, nimekusamehe. Kweli mama akamsamehe. Wakaokota meno yao kwenda kutupa. Mama amemsamehe, lakini swali, pengo lile, pengo lile limemsamehe? Mnalifahamu pengo lile? Pengo je, limemsamehe yule baba? Kwa hiyo mama kila akicheka, baba naona pengo. Kwa hiyo anakosa amani, anagundua mimi ndiye niliondoa meno hayo. Kweli kabisa hakufanya bila kukusudia, lakini angejua jinsi ambavyo pengo lingemsumbua maisha yake yote, asingerusha ngumi. Alipoishia kukosea mke wake, yeye ndo akakosea zaidi. Ndio maana kwenye familia ukiona mwenzako anakuchokoza, anayetafutwa hapo ni wewe. Unatafutwa wewe ukosee zaidi. Unatafutwa wewe ufanye makosa kuliko aliyokosea yeye. Ndio maana ukiona mwenzako amepaniki, anarusha maneno, wewe nyamaza. Anayetafutwa ni wewe, urushe makubwa zaidi, alafu kesi itakuangukia wewe. Kwa hiyo anapoishia mwenzako kukosea, be careful. Mama mmoja kidogo auwe mtoto, katoto kakawa kanacheza kwenye mchanga. Mchanga ule wa kujengea nyumba. Anawafukuza watoto, hawataki kwenda. Mwisho akakadaka kamoja, akakapa kofi tu la kawaida, pa, katoto kakazimia.
Kakazirai. Mama akasema wewe usije ukafa, usije ukafa. Mimi sijakupiga sana. Katoto kamezimia kabisa. Mama akaangalia kushoto na kulia, hakuna aliyemuona. Akasema sasa nafanyaje? Hapa na kesi ya kuua. Nafanyaje? Akaenda ndani akachukua ndoo ya maji akakamwagia kale katoto. Kalipomwagiwa maji ndo kakazinduka. Kakawa kanauliza kuna nini? Akasema hata mimi mwenyewe sijaelewa, nenda nyumbani kwenu, rudi haraka sana. Lakini akagundua kalipokosea kale katoto, yeye ndo akakosea zaidi. Be careful. Ukiona mtu anakuchokoza chokoza, anayetafutwa hapo ni wewe. Saa nyingi tunakuta tukatoto kameangusha redio ambayo hukutarajia. Halafu na wewe unasema hapa hapa ndo namalizia hasira. Unapiga, unakavunja, unakosea kitu ambacho kitakusumbua maisha yako yote, kwamba nilivunja mkono wa mtoto kwa sababu ya redio. Nilipiga mtoto nusu niue kwa sababu ya gari. Nilifanya. Kwa hiyo be careful, tafuta njia nzuri ya kulitoa hilo tatizo. Lakini usipaniki. Amen. Mwenzako amekukosea mle ndani, usipaniki ukaanza kurusha maneno magumu. Kuna maneno utayatamka hata jinsi ya kuyafuta inakuwa ngumu, kwa sababu neno likikufiatuka kwenda kulichomoa ni kazi. Fikiria unamwambia mke wako au mume wako, mimi niliolewa na wewe kwa bahati mbaya, au babu nasema nilikuoa kwa bahati mbaya, kuna binti niliyekuwa nimekusudia. Hivi nililogwaje kukuoa wewe? Nililogwaje kuolewa na wewe? Unafikiri hilo neno litafutika lini kwenye kichwa cha mwenzako? Kila siku akikuangalia anasema kwa hiyo mimi ni wa bahati mbaya. Unamletea zawadi anasema sawa, lakini mimi wa bahati mbaya. Unamletea surprise, unashangaa kwa nini azifurahii? Nimemletea viatu, nimemletea kitenge, nimemletea suti mume wangu, kwa nini afurahii? Nimemletea kitu. Lakini kwa sababu ya yale maneno unakatamkia mpaka katoto kako kabisa. Unasema ningejua na kuzaa wewe, mimi ningetumia njia nyingine ya kukwepesha nisikutoe wewe. Unafikiri hilo neno kwenye kichwa cha mtoto litakaa miaka mingapi? Kila anakuangalia unasema mwanangu nani angalia, anasema hamna shida. Kumbe anasema kumbe mimi ni wa bahati mbaya kwenye familia hii. Kumbe mimi ni wa bahati mbaya. Be careful, uwe selective wa maneno. Usifiatue tu kila maneno yanayokutoka, mengine yatakuja kukugharimu miaka na miaka. Wakati ndio maana wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema kama umepanic, umechukia sana, usiongee maneno mengi, kwa sababu kuna vimaneno vitakutoka hata we mwenyewe kuja kuvifuta vinakuwa shida. Kwa kwenye familia unaweza ukaivuruga familia kwa maneno tu, ukavuruga familia kwa misemo ambayo inawaumiza wenzako. Kwa hiyo be selective wa maneno, usilopoke lopoke, usiseme tu kwa sababu umepanic. Unaanza kumwangushia mwenzako maneno magumu, maneno magumu. Ni kweli moyo wako utakuwa na amani kwamba nimemwambia, lakini baadaye moyo utakapotulia unaanza sasa kufanya tathmini ya maisha ya kile ulichokitamka. Unagundua kitu ulichoongea ni kigumu. Umeinsult mtu tusi ambalo ni baya, na watu wanashika mabaya zaidi kuliko mazuri. Wewe angalia siku unazomsifu mumeo, unazomsifu mke wako, unazosifu watoto wako, yale yote hawakumbuki hata kimoja. Siku uliyomtukana ndio mpaka leo linafanya neno lile linafanya rotation kwenye kichwa chake. Anasafiri naro, analala naro, kila kikuangalia anasema uliwahi kila kile uliwahi, kila ume, yani lile ndio lile mazuri yote uliyosema. Kwa be careful kwenye hiyo familia. Tunatamani hiyo familia iwe na umoja. Lakini jambo la tano katika zile kanuni tunasema amani na furaha ya mwenzako iko mikononi mwako. Ndio maana unaweza ukaamuka ukaamua, leo namgawia huzuni mke wangu siku nzima, leo namgawia furaha. Vyote viko mikononi mwako. Unaweza ukamfanya mke wako akatabasamu siku nzima, unaweza ukamfanya akalia siku nzima. Unaweza ukamfanya mume wako aende kazini akiwa mwenda wazimu, unaweza ukamfanya aende kazini akiwa na tabasamu. Yaani vyote viko mikononi mwako. Una uwezo wa kugawa kila ambacho unataka kukichagua. Kwa nini? Furaha na huzuni ya mwenzako viko mikononi mwako. Unaweza ukachagua tu. Ndio maana hata hapa kanisani mtu anaweza akachagua kutufanya tujisikie amani, anaweza akatuchagua tutoke hapa tumesambaratika. Amen. Vyote viko mikononi mwako. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya familia, uwe makini. Tunazungumza senta yako ya maisha. Chochote unachokifanya, unakifanya kwa ajili ya hiyo familia. Una apply kazi, unaomba kazi kwa ajili ya familia. Unakomaa kusoma, uongeze elimu, uongeze kipato kwa familia. Unaweka miradi mbalimbali na nini, investment nyingi kwa ajili ya familia. Sasa hiyo familia isipokuwa na amani, yani uwekezaji wako wote ni useless. Mshahara wako mkubwa kwenye ofisi yako ni useless, kwa sababu huwa mshahara raha yake ule na familia yako, uenjoy nayo. Sasa kama familia ni makwaro kila wakati, ni vita kila wakati, hata huo mshahara wako unaenjoyje? Mwisho unaenda kuenjoy na malaya, unaenda kuenjoy na watu wengine, familia yako haiwezi kuenjoy. Unatoka out na wanaume wenzako baada ya kutoka out na familia yako. Kuna watu tangu hivi ninavyosema, huu ni mwaka wa ngapi hajawahi kuitoa familia yake out. Anakusanya wanaume wenzie ndo anawalisha nyama, kula nyama za kuchoma, sijui vitu gani, ndo wanaenda kula kitimoto, sijui vitu gani. Familia yake hajawahi kuilisha kitimoto, hawajui. Familia yake hajawahi kuipeleka swimming pool. Anaenda kuogelea na mijitu mizima mienzake, mimama mienzake ndio anaenda kuogelea nayo. Vitoto vyake hajawahi kuvitoa hata siku moja. Sasa hizo mali Mungu alikupa kwa ajili ya nani? Mungu amekufanya wewe uwe Red Cross kusaidia wengine, afu wakwako wanakufa. Kuwafanya wengine wa enjoy, wa familia yako inashindwa kuenjoy. Hizo mali ni za kwenu wewe na familia. Ndio maana tunasema ni ugaidi kuchukua mshahara kwenda kuhonga wanawake kule, kuchukua mshahara kwenda kufanya vitu vya ajabu, wakati wewe huo mshahara sio wa kwako peke yako, ni wa kwako na familia. Amen. Unanielewa? Lazima familia yako enjoy. Wafike mahali watoto waseme, Mungu nakushukuru kunitoa kwa baba huyu, nakushukuru kwamba huyu ni mama yangu, nakushukuru kwamba hawa ni watoto wangu. Kwa sababu kule ndani familia ina enjoy life. Sio watoto mpaka wakimuona baba wanakimbia wanatawanyika. Wana daddy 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 daddy, vitoto chabu, chumba cha kwanza, cha pili, cha cha cha. Baba nauliza watoto wapo? Wapo, tupo. Mko tunajisomea. Kumbe hawajisomei, wanakwepa makofi, wanakwepa. Yaani mle ndani wanakula vibao havina utaratibu, kufokewa fokewa, yaani hawasikii raha. Ndio unakuta kitoto kinatamani kikakae kwa mjomba, kikakae kwa shangazi kuliko nyumbani kwao. Mimi naenda kwa auntie. Wewe kaa hapana kwa auntie. Maana naona kule ndo anaona upendo, anakumbatiwa, na nini. Hapa nyumbani hakuna furaha. Ni maneno ya maumivu tu kila wakati. Akichelewesha kidogo, yani ndio basi. Mtoto asivunje kagrasi, anapigwa nusu ya kufa. Grasi. Aliyekwambia hivyo vyombo umeweka humo ndani ni vya milele nani? Sasa kama vyombo haviharibiki dukani wanaleta vya nini? Unajua wenzetu wazungu, labda kwa sababu wenzetu walisha tutangulia, kila kitu kina muda wa kukaa ndani. Yaani akinunua kina expire date. Hivi viti nitakalia mpaka mwaka fulani, hivi vitu nitatumia, akimaliza vinatoka. Sisi mpaka makochi, mpaka panya waingie humo, wazalie na watoto. Unalalia kagodoro mpaka kanaenda kukutana na chaga na zile mbao za chini. Unajifunika ka blanketi mpaka rangi na pauka, mpaka wakikuuliza hii blanketi ilikuwa la rangi gani, unasema mimi mwenyewe sikumbuki, labda niangalie picha ya zamani. Yaani unatumia kiatu mpaka kinakaa upande. Saa nyingine ndio watoto wanatupa challenge, wanasema baba, hii redio muda umeisha. Pwa! Haka ka TV muda wako umeenda, chu, kamechomeka.
Maana kuweke vitu vingine sasa unapiga mtoto mpaka unaua. Tena vingine wanakupa challenge. Vyombo vingi ulivyoanza navyo vilikuwa wakati wa harusi. Walikuletea zawadi, wakakutolea, wakafanya nini. Sasa vitoto vinasema umetumia vyombo vya watu yatosha, kanunue vya kwako. Sasa unapiga mtoto mpaka unataka kuua kwa ajili ya vitu. Wengine ndo kabisa nafukuza na mtoto nyumbani kisa kagonga gari. Yaani gari linakuwa na thamani kuliko mtoto. Hivi na akili kweli? Mtoto kaharibu kitu fulani hapo, unataka mpaka kuua. Vitu vinanunulika, lakini sio watoto. Wewe mwenyewe mbona umewahi kugonga gari lako na hukujiua na hukukimbizwa nyumbani? Mbona wewe mwenyewe umewahi kuharibu vitu fulani? Yaani watoto tu wakina nini unafukuza kabisa watoto nyumbani, sitaki nini, unapiga mpaka katoto. Unafananisha vitu material. Hatusemi tusiwa discipline watoto, lakini mdiscipline mtoto na wewe ukiwa na akili timamu usimalizie hasira yako yote pale. Panga adhabu inayofanya hii adhabu ni ya kumwelekeza, ni ya kumnyosha, sio kutoa hasira zako kichwani. Wewe wazazi wako wangekupiga mpaka ukafa, ungekuwepo leo? Na wengine mnaonekana kabisa utotoni ulikuwa katundu kweli, ulikuwa kasumbufu mno. Si hata sura yako inajulikana, mwangalie jirani yako. Unafikiri wazazi wake walisomaje namba huyo? Hawakuteseka naye mpaka amefika hapa. Alafu yeye amesahau kwamba utundu mwingine wa watoto ni kurandishwa na baba yake, kamerandishwa na mama yake. Yaani tabia za kwako za utoto ndio ziko kwa huyo mtoto. Na wewe ulikuwa unapanda juu ya TV zinaanguka, unapanda juu ya nini, unafanya. Na wewe umerandisha kitoto. Wewe unafikiri unaweza kurandisha sura peke yake, ubongo ukawa tofauti? Amen. Sasa unapiga mtoto mpaka mtoto kaferi mtihani, sitaki kuona hapa nyumbani, sitaki. Wewe uliishi mara ngapi? Wewe umeisha standard gani? Wewe mwenyewe standard 7. Alafu unataka mtoto ndo afike chuo kikuu, wakati wewe kichwa cha kwako ndio umemrandisha. Akili na yeye zimegoma kama za kwako. Mwambie tu mwanangu, mimi sikupata watu wa kunisukuma, wewe nitakusukuma. Hata kama GB ndogo kwenye kichwa chako, tutajaribu kufanya juu chini mpaka usogee. Tie moyo mtoto, sio ukifeli nisikuone nyumbani. Mbona wewe upo nyumbani? Kwa hiyo ashindwe kurudi kwa sababu atakuja kukaa na feri ya mwenzake. Usitukane mtoto kwa kumuonea. Saa nyingine hata huduma zako kimasomo zilikuwa ndogo. Hujampeleka tuition, hujamnunulia vitabu vya kutosha, hujafanya kazi kubwa. Alafu unategemea tu awe genius ya faulu hivi hivi. Mliona watoto punga mikono. Juhudi yako ikoje? Hufuatilii hata vitabu akitoka shule, huna habari. Hufuatilii masomo yake, hufuatilii kila kitu. Huna habari wewe na TV. Isubiri sasa hiyo TV yako ifaulu iende university. Amen. Furaha na amani ya mwenzako viko mikononi mwako. Unaweza ukagawa furaha kwa watoto wako, mpaka watoto wakajisikia furaha na amani. Yaani unamchukia mtoto kabisa mpaka hutaki kumuona. Wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Asema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu. Wakati wa ujana wako ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwind. Kuliwind kidogo kafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu. Ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Kabla hujamuoa ulimpa mimba kwanza ndo wakakushikizia.
Tunatamani kuona familia zikiishi kwa umoja. Amen. Bila kusambaratika. Lakini tunawaambia jambo la sita, ujue kabisa kwamba bila moyo wa msamaha ndani yako huwezi kusurvive. Kwa sababu hata kukosea ni wengi. Hata leo asubuhi wengine wamesha kukosea tayari. Wakati umepanda kwenye gari tayari unakuja, mama amechelewa kuvaa. Umepiga honi, amechelewa kutoka, amekukwaza. Paka saa hizi ndo kamoyo kameanza kuchangamuka baada ya makwazo yale. Umeendesha gari kama unampeleka kituo cha polisi. Walikuwa wamekukwaza kabisa, amechelewa kuvaa na yeye amekwazika mihoni yako ulipokuwa unapiga pe pe, nakuja, I'm coming, pe daddy I'm coming, pe. Mwisho akatoka na hasira hasira, paka akasahau na kupaka wanja kwenye mdomo, akasahau na kutengeneza nyuzi za nywele, akasahau kuweka wigi lake vizuri, akaja kwa hasira amenuna, twende sasa, twende. Una haraka utafikiri wewe ndio kokonyo unaenda kuongoza ibada. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wamekukwaza. Kwa lazima utembee na moyo wa msamaha. Usipokuwa na moyo wa msamaha, hata leo mchana hautakula chakula, hata leo usiku hautakula meza ya Bwana. Hata ni kwa sababu tayari una kinyongo, kwa sababu tu mtu kakupigia mihoni ya asubuhi, sijui mwingi kafanyaje, utanuna siku nzima, honi bado zinalia kichwani. Futa. Saa nyingine huo unajifanya counseling, wewe mwenyewe unajicancel kwamba lakini alipokuwa napiga alifanya vizuri tu kuniwaisha, hakuwa mbaya. Hata hivi kwenye gari wameweka honi kutukumbusha. Kwa hiyo ametumia vizuri nafasi yake. Unajifariji, mnaendelea. Na wewe baba unajifariji, unasema wanaume na wanawake tuko tofauti. Sisi ukivaa trouser na koti na nini, saa nyingine hata nywele huna kipara kama cha rafiki yangu pale, huna pa kuchana nywele, atachelewa kwa kitu gani? Yeye akifanya hivi tu yuko tayari, akiweka tai namna hii tayari. Lakini wenzetu wana vikorokoro vingi, utafikiri waganga wa kienyeji. Yaani vikorokoro vingi, ukienda kwenye dressing table utafikiri anafanya utafiti wa kugundua ule ugonjwa wa China ulianzaje na uliishaje na matibabu yake yakoje. Hapa pana kakopo ka blue, hapa pana kakopo ka yellow, hapa pana ka perfume kaina gani, hapa kana, yaani tukorokoro twingi paka katoka ndani. Ndio maana moja ya vitu ambavyo wanawake wanapenda kutoka kwa mume wake ni kumwandalia dressing table ya kueleweka, ni kumwekea vikorokoro vingi pale. Yani utasikia yani. Wewe mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu, huyo mama uliyekaa naye karibu. So, unafikiri ametumia muda gani mpaka kutoka na sura hiyo? Kwa sababu wengi sura unazoziona sio za kwao. Yaani hizo sura sio zenyewe. Yaani sio huyo. Yaani yeye ana sura yake. Ukitaka kuipata kamkurupushe akitoka usingizini au akitoka kwa bafu, ndo utamfahamu kwamba kumbe huyu sura yake ni black girl. Kumbe huyu ni nani? Ndo unaiona kabisa sura yake. Hizi sura za wanawake mnazoziona hapa sio zenyewe. Sio zenyewe kabisa. Jamaa mmoja alichukuaga hao wanawake wa barabarani huko, kaondoka naye, kaenda kulala. Asubuhi walipoamka akasema, wewe ndio umekuja saa ngapi hapa? Akasema, mbona tulikuwa wote? Akasema, yule niliyelala naye ameenda. Wewe, maana wigi limetoka, sasa kichwa chake ndio kimeonekana. Ndio kimeonekana kichwa kama papai. Ndio akanajiuliza, yani kule ulionekana kumbe. Kwa hiyo baba, jifariji kwamba wenzetu wana vikorokoro vingi. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha tu, kwa hiyo amechelewa kwa sababu ya kujiweka sawa, akatokee vizuri kwa wenzake. Amen. Nilipenda mafundisho ya mchungaji mmoja, anasema wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa akivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndio wanamwangalia.
Ndio wanamuuliza hivi viatu ulinunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui hiyo nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake. Ndio watakuwa wanamsema analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yaani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji. Amen. Jifariji kwamba ninaamini kabisa mwenzangu alichelewa kwa sababu ya hiyo. Usiondoke na kinyongo, uwe na moyo wa msamaha. Lakini mwisho tunasema hofu ya Mungu itawale ndani yako mwanafamilia. Hiyo itakufanya usimsaliti mwenzako, usifanye vitu vingine vya ajabu. Yaani uwe mwaminifu, usiwe na manani, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani. Amen. Kwa ndio maana tulizungumza kiburi na mengine ambayo sijafafanua, muda wetu umeshaisha. Jambo la pili tulisema yani usiwe na madharau. Tuliongea hapa na wana ndoa hapa jana. Madharau ni mabaya kwenye familia. Kumdharau mwenzako, yani kuona kama sio type yako, kuona kama sio hafai, sio kama. Madharau ni mabaya, yanaondoa umoja ndani ya familia. Na ukiwa na madharau yatakufanya, tulisema jana na wanandoa hapa, yatakufanya kuna vitu utavifanya bila kumshirikisha mwenzako. Mwenzako anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu. Mbona hatukujadili? Anashangaa tu ng'ombe nje hayupo. Yule ng'ombe ameenda wapi? Nimeuza. Umeuzaje hatujajadili? Anashangaa tu gari hamna. We, namna gani? Nilipata mteja. Hukuniambia kwamba unauza? Hai, hayakuhusu. Anashangaa tu leo. Yaani madharau ni mabaya. Amen. Na jambo lingine la tatu ambacho uomba Mungu sana, Mungu awasaidie, moyo wa uaminifu uwepo kwenye familia. Ukikosa uaminifu, umoja huwezi kuwepo. Tukasema ndio maana watu wanasalitiana. Huyu unashangaa ana mke lakini ana wanawake wengine pembeni, ana mume ana wanawake wengine pembeni, mpaka vitoto vinazaliwa hapo ndani, hakijulikani cha baba ni kipi, cha wengine ni kipi. Umewahi kuziona familia zina sample mbalimbali? Yaani vitoto hiki kingine kina matege, kingine hiki kichwa papai, kingine kichwa tikiti, kingine kichwa avocado, sijui kingine. Yaani vitoto vijulikani julikani, uumbaji wa Mungu unaendelea. Kumbe mama anachanganya material. Sio mwaminifu. Na anakuwa yani anamtia moyo mume wake. Umemrandisha. Babu, naangalia mahali uliporandisha, ulipofananisha. Sasa mbona kama simuone sasa? Angalia kisigino, kisigino. Unajiuliza sasa mimi nikishindwa kurandisha sura nzima mwili, nikarandisha kisigino, we mama sema material hayo ulitoa wapi? Uaminifu. Ndio hiyo tuliosema juzi kwamba kuna baba unafikiri, unasema mimi na mume wangu tuna watoto hawa. Mume wako moyoni anasema bahati nzuri wajui wengine. Ninao wengine, nikileta hapa tutafungua nursery. Tutafungua primary school. Yaani na vitoto vingi huko. Sio mwaminifu. Sasa hayo mapato yatafanyaje kazi ya familia? Ukipata kama mshahara unakagawagawa. Kuna vitoto vitatu Kisumu, kuna vingine Mombasa, kuna vingine viko wapi? Hivi vinadai fees, hivi vinadai nguo, hivi vinadai vitu gani? Kwa unajiuliza mume wangu, mshahara wote unaopata unaweka wapi? Ah, matumizi ni mengi. Ah, matumizi ni mengi. Kumbe sio mwaminifu. Omba Mungu awape uaminifu kwenye familia yenu. Amen. Lakini la mwisho, uwazi na ukweli. Mungu awasaidie kuwa wawazi. Kuna watu sio wawazi, yani wanaficha ficha vitu utafikiri mchawi. Hivi unajua kuna watu wamewekeza, wana uwekezaji Nairobi, mke wake hajui. Amefungua duka mahali, mke wake hajui. Amefungua mahali, mume wake hajui. Yani amefanya vitu kisiri siri. Wengine ndio wale tuliozungumza, amejenga na nyumba kwao, mume wake hana habari. Anaiba hela hapo nyumbani, zinajenga kwao. Baba hujui. Anasema tunaenda, mama anaumwa nyumbani, kumbe anaenda kusimamia jengo. Zikiisha anarudi tena mjini. Anakomba komba vihela kwako, ukiweka hela kwenye trouser, ukienda kuoga amechukua kidogo ameweka, ukimwachia pesa za matumizi ananunua vitu ambavyo hata havifanani na matumizi. Anabana bana, kumbe anajenga nyumbani kisiri. Halafu yumo kanisani.
Na yeye anaimba pambio, chunguza unichunguze. Kwa hiyo akuchunguze mpaka ile nyumba unajenga kule, mume wako hajui, imekuwa siri yako. Ndio maana baba anaanza kujiuliza, niliacha pesa za nyama ya kuku na wali na vitu gani, anakutana na ugali na dagaa. Mwisho baba anajiuliza, hivi siku hizi bei vitu vimepanda bei, ugali na dagaa 1000. Hey. Baba anaongea maneno ya chini sasa, hey, huu mji sasa tutahama. Kwa nini? Maisha magumu kwa kweli. Yaani 1000 dagaa na hey, yani tunakokwenda maisha magumu. Mama anasema maisha yani tupambane nayo. Kumbe kachakachua. Uwazi na ukweli. Hivi unajua kuna watu hata mke wake hajui mshahara wake. Salari ya mume haifahamu. Mama akiuliza unalipwa ngapi? Hela kidogo tu, hela kidogo tu. Swali halisemi kingi kichache, kinasema ngapi? Yani nchi hii tunafanyia watu tu. Nchi hii mishahara haitoshi kabisa. Hajauliza kama unatosha au hutoshi, ngapi? Hata yani ni siri. Sio muwazi. Mama anafanya biashara huko na yeye ni msiri. Hakuambii kama amepata faida au hasara, kimya. Ndio maana jana tukasema kuna wamama fedha zao hazifanyi kazi pale nyumbani, ni za kwao tu. Anafanya biashara kubwa, ana hela, ana mshahara, lakini mshahara wake ni nywele, viatu, sendo. Baba kiuliza, sasa tuna nani vipi huko sasa? Mimi nitoe wapi hela? Nitoe wapi hela? Unajua wewe hulipwi, upewi mshahara. Sasa hela za mwanamke hazihusiki, hazihusiki. Hasa Mungu alisema nitakupa mume mke wa kufanana naye. Alafu kazi yake atakuwa msaidizi. Hakusema atakuwa msaidizi wa kula. Ni msaidizi na wa kuzalisha pia, wa kuongeza kipato. Naponunua shamba mimi nikitoa 20 na wewe utoe angalau 10 hata 5, uwe mchango nayo. Kuna wamama hela zao zimebanwa kwenye pochi. Akinunulia hela zake, wimbo huo utaimbwa mpaka kesho asubuhi. Yaani wanaume wengine, hela zangu ndo ninunue mboga, hela zangu ndo nina nini, hela zangu. Sasa hela zako umetumia wapi? Si ni hapa? Anakuambia mtoto kule amepiga simu. Nini? Anataka hela. Na umemjibuje? Nimemwambia nitamwambia baba yake. Kwani mama yake alikufa?